Kukaribisha mwanamichezo unayetufuatilia kupitia chaneli hii ya Mawengi TV tuweze kuangazia habari za kimichezo ambazo zimeshika kasi katika uga wa kimichezo katika medali za soka ambapo moja kwa moja tutaenda kuzungumza mawili matatu na mchambuzi wangu hapa ndani, lakini kubwa zaidi tutaangazia mabadiliko ambayo yamefanyika kunako klabu ya Singida Fountain Gate yenye maskani yake pale mkoani Singida. Mimi ni Karebo Mashaka, lakini nipo na mchambuzi wangu hapa ndani tuweze kuzungumza kinagaubaga kufuatia kile ambacho kimetolewa mara baada ya taarifa kutolewa kunako klabu hiyo inayoshiriki ligi kuu ya Tanzania bara maarufu kama NBC Premier League. Naam, nipo naye mchambuzi hapa ndani Beni, nafikiri uko vizuri, umeshiba na mambo yanaenda vizuri kabisa.
Naenda vizuri. Yeah.
Bana Singida Fountain Gate mara baada ya mabadiliko ya hapa na pale rasmi jana wameweza kutoa taarifa ya kuweza kuthibitisha mabadiliko ya benchi la ufundi.
Yeah.
Nizar Khalfan kutoka kuwa meneja hadi kuwa kocha msaidizi akishirikiana na kocha mkuu wa kikosi hicho Thabo Sanong, raia wa Afrika Kusini. Beni, hebu tutazame mabadiliko haya Beni, yanaweza kawa na tija kiasi gani kwa Singida Fountain Gate, na au kulikuwa na haja yoyote ya kufanya mabadiliko kumtoa meneja katika nafasi ya umeneja na kumpandisha kuwa kocha msaidizi?
Kwanza ikumbukwe Nizar Khalfan ni mwandamizi wa Singida Fountain Gate. Lakini vile vile kidogo ana vinasaba vya huko kwa Singida, manake toka ile Singida Singida kuna kipindi kile cha Singida United alikuwepo mpaka timu inakuja kusambaratika na yeye akasambaratika.
Okay. Naam.
Hii Singida Big Stars tunaiona zamani Singida zamani ikiitwa Singida Big Stars alianza nayo toka Championship, umeona, akiwa kama kocha msaidizi, timu ikapanda akabaki nayo.
Okay.
Mabadiliko yote ya benchi la ufundi na uongozi yanamkuta yanabadilisha ngazi. Maana yake ni kwamba ni mtu ambaye ana experience na kile ambacho kinaendelea kwenye timu, lakini vile vile ni mtu ambaye kaucheza mpira na kausomea ukocha na anaelewa kila kitu anachofanya anachokifanya. Kumtoa kwenye meneja nadhani ni kutokana na mabadiliko ambayo ya kutoka kwenye meneja ni kutokana na mabadiliko ya timu ambayo yamefanywa na Singida Fountain Gate, kwamba awali taarifa ilitoka ya nani yule ambaye alikuwa ni mkurugenzi wa ufundi Ramadhani Swanzulimo ameenda Ihefu pamoja na baadhi ya maafisa akiwemo CEO.
Meneja wa timu ambaye yes.
Umeona kwa mabadiliko mengi sana mpaka makocha wasaidizi wote wakaenda, baadhi ya wachezaji wakaenda kule. Maana yake ni kwamba kuna mabadiliko yalitokea lazima ambayo hayapo.
Naam.
Lakini mbali na hapo management nayo ilibadilika. Tangazo yule mwanadada yule jina imetoka kidogo kuwa CEO wa nini wa klabu.
Wa klabu.
Maana yake ni kwamba ni mwendelezo wa mabadiliko ya Singida Fountain Gate kwenye nini sijui anajitafuta sijui anajipata, ila ni kiufupi kwenye kujitafuta ili wakae kwenye mstari. Lakini na wenyewe kuna wakati wanastajabisha kidogo kwamba ni timu ambayo kila kukicha unasikia kuna mabadiliko mapya, utasikia huyu kahamishwa huku. Unajua kuna wakati, kuna kipindi hapa katikati walitangaza CEO msaidizi, yani walitangaza walikuwa na CEO msaidizi ambaye ya kawepo na msaidizi wake akatangazwa, lakini baada ya siku mbili akabadilisha tena taarifa ikatoka, sio?
Okay. Ambaye ndo mtendaji mkuu wa klabu.
Umeona? Kwa hiyo hatujui labda haya mabadiliko yanafanywa kwa ajili ya kuendelea kuona ni wapi yupi ana fit kukaa sehemu fulani na yupi anafanyeje, anatakiwa kuendelea kujifunza kwenye falsafa za Singida Fountain Gate.
Naam.
Eneo pekee ambalo sioni alikibadilika sana labda eneo la habari kidogo alibadilika.
Na
Hussein Masanza amekuwa ni yule yule toka timu ikiwa Championship mpaka amepanda naye.
Naam. Labda pengine tuangazie mabadiliko haya kunako klabu ya Singida Fountain Gate ya mara kwa mara, sababu tumeona mara kadhaa mabadiliko yakifanyika mara baada ya kujigawa, wengine wakaenda Ihefu, wengine wakabakia.
Yeah.
Bado tunaendelea kuona yanaendelea kutokea mabadiliko kunako klabu hii.
Yeah.
Pengine ukiangalia kiundani zaidi, kiufundi na kiuchambuzi, ukiangalia Beni, kuna namna anaweza kaathiri klabu ile kwa mlengo wa faida au kwa hasara, kuna hasara yote ambayo inaweza katokea hapa katikati kutokana na mabadiliko ambayo yanafanyika?
Kwa Singida watu wanaowekwa na wanabadilisha nadhani asilimia kubwa ni wale wale, sababu ukimzungumza Nizar Khalfan kabla hajawa meneja alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa kwenye benchi la ufundi kipindi kile ikiwa Championship chini ya Ramadhani Sanzulimo, lakini akatoka hapo timu ilivyopanda akaendelea kusalia kwa nini kwenye benchi, baadaye akawa meneja wa timu. Kwa hiyo kufanya mabadiliko kwa Singida Fountain Gate asilimia kubwa wanafanya ni watu wale wale mle.
Naam.
Ukizungumza huyu mwanadada sasa hivi ambaye ni CEO, yule alikuwa ni nanili, alikuwa ni mfanyakazi wa mle mle, alikuwa ni afisa masoko wa timu. Kwa hiyo katolewa hapo kapelekwa kuwa nini, kwa Kwa CEO wa timu, maana yake anaijua falsafa ya timu inataka nini kwa kipindi gani na kwa wakati gani. Kwa hiyo mabadiliko labda angekuwa analeta watu wengine kutoka nje kuja kufanya kazi kidogo, tungekuwa tunasema kwamba hawa watakuja kuanza upya na kuanza kuna nini kuzoea mazingira ya nini mazingira ya Fountain Gate, lakini asilimia kubwa ni wale wale ambao tunaona wana rotate mle mle. Maafisa utamsikia huyu labda kahamishwa kitengo hiki, labda huyu kitengo hiki. Maana yake ni kwamba haitowapa shida kwa sababu asilimia kubwa ni familia ya pale pale tu Singida Fountain Gate, unahamishwa huko unaenda huko.
Tukiangalia mechi za mwisho kwa upande wa Singida Fountain Gate kabla ya mabadiliko ya baadhi ya nyota kuhamishwa kutoka Singida kwenda Ihefu, pengine anaweza kawa amechagiza pengine Beni kwenye mabadiliko haya, anaweza kawa ame boost kwa namna fulani hivi kumtoa Nizar kutoka kwa meneja kwenda kwa kocha msaidizi. Matokeo ya mwisho ya hivi karibuni,
Yes. Yeah, matokeo mi nasema matokeo sio changamoto. Matokeo kuna wakati Singida walikuwa wanapitia wakati mgumu wa kwanza vizuri ligi inaanza, lakini bado yeye hakuwa sehemu ya nini ya benchi la ufundi, lakini baada ya kuona labda pengine sasa kuna mabadiliko, kwa sababu waliotoka ni makocha na anayestahili kuingia ni kocha na Nizar Fani na hiyo nadhani kama sikosea na leseni ana diploma ile B ya CAF kama sikosei. Umeona? Maana yake ni kwamba wanahitaji msaidizi ambaye pengine atakuja kusaidizana na kocha mkuu ambaye tunajua ana experience ya nini na soka la Tanzania kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo anahitaji mtu ambaye atakuwa anampa mwongozo kwamba bana tunakwenda kucheza Karatu au tunakwenda kucheza Ihefu au tunakwenda kucheza Dar es Salaam.
raia wa Afrika Kusini huyu,
Kwa hiyo mazingira yako hivi na hivi na hivi na viwanja vyake ni hivi hivi, tunakwenda Mwinyi, tunakwenda kucheza tunakwenda Hassan Mwinyi, tunakwenda kucheza na Tabora United, timu ambayo inacheza kwa mfumo huu, kiwango hiki, lakini vile vile mazingira ya kule uwanja uko hivi na hivi na watu wa kule wako hivi, kwa sababu mwenyewe Nizar Fani kacheza mpira na akacheza mpira na mbali na kucheza mpira kaufundisha na anaishi mazingira yale yale ambayo yalimkuza yeye kwenye karia yake.
naam, alikuwa mchezaji.
Kwa hiyo kiufupi nadhani wametazamia hicho kwamba uzoefu wake kwenye nini, kwenye mpira wa Tanzania aenda akasaidizane na benchi la ufundi.
Tukiwa tunamalizia, aina ya wachezaji ambao wamebaki Singida Fountain Gate na benchi kuanzia kocha mkuu huyu raia wa Afrika Kusini pamoja na Nizam mwenyewe. Kwa aina ya kikosi, aina ya wachezaji waliobakia kunako Singida Fountain Gate wanaweza kufanya kitu chochote ambacho pengine kinaweza ikastaabisha kwenye ligi kuu ya NBC Premier League.
Yeah, asilimia kubwa ya wachezaji walioondoka, yes, walikuwa wanapata nafasi, walikuwa na mchango wao, lakini hata waliobakia na wenyewe walikuwa na mchango wao. Kwa nini? Kwa sababu unazungumza labda mchezaji ambaye kidogo anaweza kawa na madhara sana, nani yule Duke Abuya, kidogo alikuwa ana ofa vitu vingi sana eneo la kushambulia. Labda mchezaji mwingine ambaye kidogo anaweza kawapa shida, anaweza akawaathiri kwa kiasi kikubwa, nani maarufu Chakei, si ndio? Na yeye ambaye naye kaondoka,
Naam, Maarufu Chake ambaye aliondoka. Alikuwa anacheza kiungo namba 10.
alikuwa anacheza kiungo namba 10. Maana yake hawa kidogo ndo alikuwa na uhai, lakini wengine waliobakia ukimzungumza mchezaji kama hivi Elvis Rupia alikuwa amekuja kwenye ligi hana performance nzuri, japokuwa ndio top scorer Mapinduzi, lakini bado kwenye ligi ana nini, ana wakati mzuri. Na waliobakia labda Meddie Kagere naye kaondoka, Fans Kazadi kabaki.
Ameondoka.
Tuzungumze Medika ya ukizungumza Meddie Kagere kwa takwimu zake kwenye ligi kuu bado sio takwimu ambazo ya, lakini watu waliobakia Habibu Kiombo unamzungumza, mtu Deus Kaseke, akina Dickson Ambundo wale wamebaki, wakina nani Yusuf Kagoma wako pale, akina Madi Waziri ya Kevin Kijiri wako wamebaki kwa ajili ya nini, ya kuisaidia timu.
Amebaki na Bruno Gomez Veloso na Habibu Haji Kiombo. Na Kijiri.
Na labda eneo watu wengi labda wanakuwa na mashaka eneo la kushoto, lakini kuna bwana mdogo Yaya Mbegu, performance yake inajulikana kabisa toka akiwa Polisi Tanzania, kaenda Geita Gold, kaenda Singida, kapita na EF kidogo ya EF kapita nusu msimu tu basi akajiunga na Singida Fountain Gate.
Okay. Ihefu hajapita. Oh, na Ihefu, yes. Okay.
Hao ni wachezaji ambao ni experience player sana, kina Deus Kaseke ambao kila siku tunaona kama wanakuwa vile kama wakui.
Naam.
Kwa hiyo kiufupi kama wakianza kambi mapema, na bahati mbaya kambi yao wametangaza wameanza jana, ndo wanaingia kambini, tunaenda kuweka Mwanza. Kwa hiyo tusubiri kuona mwalimu atakwenda kuweka mpango kazi upi baada ya kuondoka kwa kundi kubwa la wachezaji, na waliobakia watakwenda kuzungumza nini Lugha gani utakwenda kutumia kwenye uwanja wa mazoezi na kujitafuta na kujipata. Lakini mimi naona itakuwa Singida Fountain Gate ile ile itakuwa Haitobadilika.
Haitobadilika.
Ukizungumza labda safu ya ulinzi kidogo haijabadilika na penyewe kwa 100% ambayo ndio imekuwa nguzo yao kubwa.
Okay. Naam, tulikuwa tukiangazia mabadiliko ambayo yamefanyika kunako klabu ya Singida Fountain Gate, ambapo awali mabadiliko pia yalifanyika ambapo baadhi ya nyota wameweza kuondoka kusini mle, lakini hapo jana wameweza kufanya mabadiliko katika benchi la ufundi ambapo wamempandisha Nizar Halfan kutoka kuwa meneja wa timu na kuwa kocha msaidizi akisaidizana na Tabo Sanang raia wa Afrika Kusini. Nilikuwa na mchambuzi wangu hapa ndani Benito Misana ambaye amehusika katika ngazi ya kudadavua na kuchambua. Mimi ni Karibu Mashaka, endelea kutazama video zetu na kusubscribe, utakuwa kwanza kwa taarifa zote mpya za.